Na nipende kusema mwezi uliopita tulitangaza rasmi mbio za hisani za NMB. Nipende pia kukiri kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kuendelea kujiandikisha na mbio hizi za Mwendo wa Upendo, na pesa ambazo zitakusanywa kutokana na mbio hizi zitakwenda kuwasaidia hawa kina mama kurudi katika hali zao. Basi mbio hizi ni za ushindani na kutakuwa kuna zawadi za kutosha katika mbio hizi. Kwa hiyo kwenye mbio za kilomita 21 washindi wa kwanza, kwa maana upande mshindi wa kwanza wa kiume na mshindi upande wa wanaume na mshindi wa kwanza upande wa wanawake atapata shilingi milioni 3. Washindi wa pili kwa maana wanaume na wanawake watapata milioni 1,800,000 kila mmoja. Washindi wa tatu kote wanaume na wanawake watapata 800,000 kila mmoja. Washindi wa nne wanawake na wanaume watapata 600,000 kama inavyoonekana hapa. Washindi wa tano watapata 350,000 kote kila mmoja, na washindi wa sita kwa nafasi zote mbili wanawake na wanaume watapata shilingi 250,000. Vivyo hivyo kwenye wale wa kilomita 10. Kilomita 10 washindi wa kwanza kwa maana wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza atapata milioni 1 kila mmoja. Washindi wa pili wanawake na wanaume watapata shilingi 800,000 kila mmoja. Washindi wa tatu wanawake na wanaume 500,000 kila mmoja. Washindi wa nne 300,000 kila mmoja. Washindi wa tano shilingi 200,000 kila mmoja. Washindi wa sita 150,000 kila mmoja. Lakini pia hatukuacha watoto. Kuna zawadi ambazo tumeziandaa ambazo zinafanana na wao. Kwa hiyo kwa washindi wa kwanza atapata baskeli ambayo ina thamani ya shilingi 600,000, lakini wa pili watapata vocha ambazo zina thamani ya shilingi 200,000 kutoka duka la Just Fit. Kwa hiyo watakwenda kuweza kuchagua bidhaa ambayo wao wangeweza kuitaka ambayo inakwendana na kiwango hiki. Na watatu watapata smartwatch ya kuweza kuwajengea tabia ya kuweza kutrack mazoezi wanayokuwa wanayafanya na pia kuwajengea tabia ya kufanya mazoezi.
NMB Bank, karibu yako.